Kwa mara nyingine, wakazi wa eneo la Porra na Loborngare, eneo bunge la Samburu Magharibi, wameandamana kulalamikia kuuawa kwa chifu na wakazi wawili wa eneo hilo. Wakazi wameelezea ghadhabu yao na kuendelea kwa maafa yanayosababishwa na majangili wa wizi wa mifugo. Wakazi hao wanataka makataa ya kutotoka nje majira ya saa 12 jioni hadi asubuhi kufutiliwa mbali. Wakazi hao wakiwa wamebeba matawi wameshinikiza usalama zaidi kutoka kwa serikali. Operesheni ya kiusalama imekuwa ikiendelea eneo hilo kukabiliana na majangili wa mifugo.
Ilichaguliwa na serikali ya Kenya juzi, hajamaliza wiki. Tumepoteza watoto, tumepoteza mang'ombe, kila kitu tumepoteza. Siku hizi tunalala na mguu yako iko kiatu.
Ile kitu ambayo saizi inatuma sisi ni kwamba sisi ni kama tumesahaulika na serikali. Watu wote ambao wanaishi hapa mwisho mwisho, hakuna sahi mwenye ako nyumbani. Juzi ndio huyo askari wamepigwa hapo. Tulifikiria labda serikali wakipigwa watatukuja kutuokoa. Saa hizi ndio huyo chief mwenyewe hakuwa na bunduki, anapigwa ya nini? Ndio hiyo watoto wetu wote tumepoteza hapa chini.
Minister mwenye alikuja juzi kutuambia vita itaisha, tunataka atoke leo hii atuangalie sisi Wasamburu ya Porra. Kama serikali imeshindwa kutuprotect sisi Wasamburu ya Porra, waseme ndio tujue kama ni mwisho wetu imefika. Hatujui, hatuoni serikali ni nani, hatuoni kabisa.
Leaders wote wa Kenya tangu ipatikane uhuru walipitia hiyo ofisi. Kama uelewi mambo ya security, yanda training uvunjwe ndio uje uokoe watu, kwa sababu hujui mambo ya security. Wewe ni lawyer, ustahili kuwa kwa hiyo ofisi, unastahili kwenda kotini kufanya mambo ya lawyer. Uelewi mambo ya security.